Elon Musk amesema Twitter itaruhusu tu akaunti zilizo na tiki ya blue kupiga kura kuhusu mabadiliko ya sera baada ya watumiaji wengi kumpigia kura ya kuachia ngazi kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo. Wiki iliyopita, Musk alizindua kura ya maoni ya Twitter akiuliza ikiwa anafaa kujiuzulu kama mtendaji mkuu, na asilimia 57.5 ya watumiaji walipiga kura ya ndio. Tangu wakati huo hajaeleza nini anataka kufanya baada ya matokeo ya kura hiyo, lakini amesema Twitter itabadilisha sheria zake ili watu wanaolipia usajili pekee ndio waweze kupiga kura kuhusu sera za kampuni hiyo. Musk amefanya kura nyingi zisizo za kisayansi kuhusu masuala makubwa yanayokabili moja ya jukwaa kubwa la mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuwarejesha kazini waandishi wa habari ambao walikuwa wamewasimamisha kazi kwenye Twitter, hatua ambayo ilishutumiwa vikali na vyombo vya habari.
Yeah, I think Musk's biggest problem is a lot of times he speaks before he thinks through it. And I think with the poll, it's really symptomatic of what we've seen since he took over Twitter in late October, which has really been a twilight zone from some of the freedom of speech issues with journalists to the verification subscription service.
Nadhani tatizo kubwa la Musk ni mara nyingi anazungumza kabla ya kutafakari. Nadhani kwa kura ya maoni ni mfumo ambao tumeona anautumia tangu achukue Twitter mwishoni mwa Oktoba, na kwa kweli limekuwa ni eneo lenye giza kuanzia kwa baadhi ya masuala ya uhuru wa kuzungumza na waandishi wa habari hadi huduma ya usajili wa uthibitishaji.
And ultimately, advertisers have run for the hills. And that's more writing for Musk, which he needs to fund.
Kura za maoni zimeongeza hali ya mtafaruku kwenye Twitter tangu Musk aliponunua kampuni hiyo kwa dola bilioni 44 mwishoni mwa mwezi Oktoba, na uwezekano wa kuachia mwelekeo wa kampuni hiyo mikononi mwa watumiaji wake. Miongoni mwa watumiaji hao ni watu waliorejeshwa hivi majuzi kwenye jukwaa chini ya Musk, watu ambao walikuwa wamepigwa marufuku kwa machapisho ya ubaguzi wa rangi au ambao walieneza habari potofu.
It's been a black eye for Musk, black eye for Tesla, and the Twitter situation's in a train wreck.
Imekuwa ni kama jicho jeusi kwa Musk, jicho jeusi kwa Tesla, na hali ya Twitter imekuwa mbaya.
And I think the poll is further validation of what he needs to do, and that's no longer be the CEO of Twitter.
Nadhani kura hii ya maoni ni uthibitisho zaidi wa kile anachohitaji kufanya, kuachia ngazi kama mkurugenzi mtendaji wa Twitter.
Musk alinunua Twitter kwa dola bilioni 44 mwezi Oktoba mwaka huu baada ya awali kujaribu kujiondoa kwenye mkataba huo. Tangu kuchukua udhibiti, amekosolewa kwa mtazamo wake wa kudhibiti maudhui, huku baadhi ya mashirika ya haki za raia yakimtuhumu kuchukua hatua ambazo zitaongeza matamshi ya chuki na habari potofu. Siku ya Ijumaa alilaaniwa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya kutokana na uamuzi wa Twitter wa kuwasimamisha kazi baadhi ya waandishi wa habari wanaoandika habari za kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii. Pia amewafuta kazi takriban nusu ya wafanyakazi wa Twitter. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.